Mtazamaji wa Mwanamteule, bila shaka hujambo na karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo linatukutanisha ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya maisha ya kiroho na kimwili hapa duniani. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Nina ujumbe kwa ajili ya wazazi na watu wote ambao wanawalea mabinti na vijana wa kiume ambao wapo kwenye familia na pengine wengine ndio wanakwenda hivyo masomoni na wanarudi nyumbani. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuzungumzie. Ujumbe mahususi ni kuhakikisha unamlea binti kwa kumwelekeza na kumkumbusha dunia ilipofikia katika mwendo wake. Katika mwendo huu dunia inakwenda spidi. Mwanao wa kike ama wa kiume akitaka kufukuzana na mwendo wa dunia, yawezekana akabaki njiani kwa sababu dunia inakwenda kwa mwendo wa kasi. Kama ni wa kike, umthibitishie kwamba yeye ni mwanamke, umfundishe sifa za kuishi kama mwanamke. Lakini kama ni wa kiume pia mfundishe sifa za mwanaume na mfundishe kuwa mwanaume na mkumbushe kwamba yeye ni mwanaume, lakini athibitike kwamba yeye ni mwanaume pia. Vinginevyo ukipuuza elimu hii, kuna muda utafika ambao hata kuitwa dada sio tatizo, kwa sababu ndio mwendo wa dunia inavyotaka. Kwa hiyo ni uchaguzi wako. Kile unachokipanda ndani ya kichwa chake ndicho utakachovuna atakapofika muda wa kukomaa na kutegemewa kama baba wa familia ama mama wa familia. Lakini mzazi ama mlezi, ni kukumbusha jambo moja kwamba mwanao wa kike ama wa kiume uliye naye hapo nyumbani, ama aliyeko masomoni, ama aliyekuja likizo, ama anayetarajia kuja likizo, ama vyovyote vile, au amekwenda ugeni sehemu, ana walimu wengi kuliko unavyofahamu na unavyofikiria. Lakini zaidi fahamu jambo hili, mitandao ya kijamii ni rafiki wa mtoto wako. Usipomfunza itamfundisha. Yawezekana ikamfundisha mambo mazuri ama ikamfundisha mambo mabaya. Hivyo pata muda wa kukaa naye. Pia watu wa karibu naye ni marafiki. Usipomfundisha hatatoka bure, kuna jambo watamfundisha. Lakini jamii ina urafiki na mwanao. Usipomfundisha hata jirani yako anaweza kumharibu mwanao. Hivyo basi pata muda wa kukaa na mwanao, umfundishe mwendo wa dunia inavyokwenda, vinginevyo utavuna mabua. Lakini kuna jambo ambalo umelisahau kidogo, nataka nikukumbushe kwamba hosteli anakoishi mwanao pia nayo ni rafiki. Usipomfundisha, kuna watoto ambao hawajafunzwa na mama zao, wanasubiri dunia iwafunze. Hivyo ukizobazobaa watapata nafasi ya kumfunza kitu, ili akishindikana, ili wakati ukifika dunia inapowafunza watoto wale, basi na wakwako atafunzwa na dunia, kwa kuwa hakufunzwa na mamaye. Lakini mwanao yeye mwenyewe ni mwalimu. Ukipuuza yale anayoyafahamu, yawezekana kuna siku atakufundisha, na ukibaki unashangaa, yawezekana akakushauri hata mambo mengi yanayohusiana na ndoa yako, pamoja na kwamba umemzaa. Jifunze kukaa na mwanao ili upate mambo mengi anayoyafahamu, ili katika mazuri basi umsaidie kuyaishi, na katika magumu na mabaya umfundishe namna ya kuyavuka, lakini kwa usalama, bila kuathiri mwenendo wa makuzi yake na kuishi kwake hapa duniani. Kukuletea haya mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Wakati unatafakari haya, nikutakie siku njema iliyobarikiwa na Mungu. Asante na kwaheri.